Daktari, tena kwako. Umesema Mkude ataagwa kwa event kubwa, kwa shughuli kubwa. Itakuwa ni mechi ya uwanjani ama itakuwa ni party sehemu fulani tunakwenda kumwaga gwiji?
Nyinyi msubiri tu, msubiri kwa sababu uongozi unafanya arrangement na msemaji wetu ambaye ni meneja wa mawasiliano na habari na kosa Simba, taasisi ya Simba, Bwana Ahmed Hari amezungumza vizuri leo, ameelezea kwamba wataandaa event maalum ya kumwaga Jonas Mkude. Kwa hiyo ni setup ambayo viongozi wanaifanya, sitaki kui-expose out, lakini ni setup nzuri ambayo tutamwaga kwa heshima kubwa na kila mtu ata appreciate kwa mchango ambao Mkude ameuweka ndani ya kikosi cha Simba, namna ambavyo taasisi ya Simba in general itamwaga legendary huyu ambaye ni mwandamizi ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo kikubwa mtulie, mweke bando, mchaji simu ziwe on kujua ni event aina gani ambayo inakuja, sababu viongozi wa Simba ni viongozi makini. Kuongozwa na kiongozi kama Salim Trageni ni bahati. Kiongozi asiyekuwa maskini, ana hela zake, ana weredi, anaipenda Simba, hakuanza kuipenda Simba leo. Trageni paka kufika pale anaanza kuwa mshabiki
Kama wewe tu hapo.
kama mimi.
Mwanachama kama wewe tu.
Mshabiki, akawa mwanachama, akaingia na magrupu, hatoka mbali na Simba. Kwa kufika level ambayo yuko nao, anaijua, anazijua mbichi za Simba, anazijua shida, raha, karaha, kila kitu cha Simba Trageni anakijua. Kwa hiyo ni bahati kuwa na kiongozi wa design hiyo. Wana weredi, wana skills, wana maarifa, wanaona utu. Na wao wanajua faida ya wachezaji waandamizi kama hawa. Kwa hiyo hawawezi kuacha kuondoka hivi hivi. Itakuwa sio image nzuri ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wao kama viongozi wanajipanga, wataandaa setup nzuri kumwaga huyu legendary Jonas Gerald Mkude ambaye amekuwa ni kelele kwa watu wengi, na ni kweli. Lakini sasa mimi nashangaa Simba hajasema kwamba tumemwaga. Imesema msimu ujao hatutakuwa na mchezaji hatuendelea kuwa naye Gerald Mkude. Hatujakwambia tunamwaga maalum. Ilipaswa asubiri statement official kutoka kwa klabu ya Simba inayosema kwamba leo ndio tunamwaga rasmi Jonas Mkude. Kwa hiyo watu wengi wanapenda vimbelembele, kudakia taarifa za juu kabla hazijatolewa. Yaani mtu anataka atembee kabla hajatambaa. Mtu anataka akimbie kabla hajatembea. Sio nzuri.
Bwana Msukuma, daktari kanifanya ni kune kichwa kidogo kwamba kumbe klabu ya Simba ilikuwa imetoa taarifa ya awali kwamba Jonas Gerald Mkude aka Nungu Nungu hatakuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Simba kwenye msimu wa 2023 msimu wa 2024. Kwa hiyo tulitakiwa tusubiri kwanza club itasema nini, lakini wengi wakaanza kuona namna gani na namna, lakini daktari hapa kaniambia uzuri sana. Sijajua itakuwaje. Jonas Gerald Mkude inasemwa anaelekea kwa watani zenu wa jadi klabu ya Yanga. Mtamuaga akiwa mchezaji wa Yanga au mtamuaga hivi akiwa bado mchezaji wa Simba? Manake tayari nyinyi na yeye mmemalizana.
Hata kama akienda
Kwanza anakwenda Yanga kweli? Na kwanza umesikia hizo taarifa? Na mtamwagaje?
hata kama akienda kuwa mchezaji wa Yanga, sisi Simba tunaga hiana. Yaani
Kwa hiyo yani asaini Yanga alafu ndio kumwaga.
tutamwaga tu kwa sababu haitaondoa historia yake ya maisha yake ya soka kwamba amekwenda Yanga basi yote mema aliyofanya ndani ya kikosi cha Simba atafutika. Haitaondoka. It will remain there. Itabakia kuwa vile vile kwamba ni mchezaji mwandamizi, kacheza Simba kwa mafanikio kwa miaka 13, miaka mingi kuliko mchezaji yoyote mpaka dakika hii. Itabakia hivyo kwamba yeye maisha yake na kari yake imebuliwa na Simba. Kiwango chake Simba ndio imempeleka kwenye platform ya juu kabisa kwenye medani ya soka. Kwa hiyo itabakia hivyo hata kama akisaini Yanga leo au kesho, lazima ataendelea kuheshimiwa na sisi tutamheshimu kama mchezaji wa Simba. Emmanuel Arnold Okwi alishawahi kuhudumu Simba kwa mafanikio makubwa sana, lakini alikwenda Yanga Africa na akacheza kwa mwaka mmoja. Then baadaye karudi Simba tukampokea. Na alipoondoka rasmi na kosa Simba, Simba ilimtumia tiketi ya ndege kutoka Uganda kuja kule Simba Day kuaga rasmi na mashabiki wa Simba. Unakumbuka? Na aliaga kwa heshima sana.
Vizuri sana.
Na wakati iko Yanga alitufunga Emmanuel Arnold Okwi, kama unakumbuka.
Kumbuka 1-1 3-3.
Alitufunga. Kwa hiyo haiondoi historia iliyotengenezwa na mchezaji kwenye career yake. Heshima itabaki kuwa pale pale na historia itabaki kuwa kwa pale pale. Sisi tutamuaga kwa vyote, na hizo tetesi zipo na kuna mazungumzo yanaendelea baina yake na Yanga, na juzi ameshafanya mazungumzo na baadhi ya viongozi. Kama wanaona ni mtu sahihi kwenda kwao, sawa. Yeye bado ni mchezaji na kwa umri wake bado ana nafasi ya kucheza.
Unanielewa?
Unaweza kumuona kama anaweza kwenda kuwa mrithi wa Feisal pale klabu ya Yanga, jezi nambari 6 akaivaa yeye.
Yeah, anaweza, why not? Unaweza usikliki Simba ukaanza kukliki klabu nyingine. Saido Ntibazonkiza ameshindwa kukliki vizuri kule Young African. Ameenda Geita akashindwa kukliki pia vizuri. Lakini amekuja Simba Sports Club kwa dirisha dogo, gari limewaka, amekliki, kachukua tuzo tatu ndani ya msimu mmoja. Ndani ya muda mfupi amechukua tuzo tatu. Mfungaji bora wa msimu, mchezaji kiungo bora wa msimu, na ameingia kwenye kikosi bora cha msimu, lakini pia tuzo ya 4 amepata fair play. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukashindwa kucheza kutokana na mazingira, formation, lakini pia catalog za mwalimu mwenyewe, approach ya mwalimu na hivyo. Kwa hiyo unaweza akatoka Simba akaenda kama mchezaji sahihi Yanga. Unamuona Ibrahim Ajibu Migomba ni mtoto wa Simba, mtoto wa nyumbani, amekulia nyumbani. Katoka Simba akaenda kupata changamoto Yanga. Kafanya vizuri. Na amefika kule akawa gumzo. Alikuwa ni fundi wa set piece. Kila akika set piece imo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo inawezekana kabisa ukatoka Simba ukawa hujaperform vizuri, ukaenda timu nyingine ukaperform vizuri. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo kama Yanga muone ni mtu sahihi wa kumchukua. Ya, wamchukue, ni Mtanzania mwenzetu, tunapenda tumuone aendelee kuonyesha kiwango chake ndani ya kari yake ya soka. Ni profile anatengeneza kwamba amecheza huko, amecheza huku kwa mafanikio haya na haya. Unaelewa vizuri? Ni nafasi ya yeye kujirekebisha, why Simba ameniacha. Unaelewa vizuri? Ni nafasi, unajua changamoto ya Mkude hasa Simba ameshazibiwa mara tatu kwa ajili ya utavu wa nidhamu kama unakumbuka. Na nimekwambia mimi ni mmoja wapo wa wanachama ambao tuliandamana na baadhi ya wanachama wenzangu kwenda kuiomba kamati ya nidhamu ya Simba kuomba msamaha, kumuombea yeye. Yeye hajaenda kuomba msamaha, ila sisi wanachama sababu tulikuwa tunampenda ndiye kubaki kwa Simba, tukaenda kumuombea msamaha kwa sababu ya mapenzi ili arudi uwanjani. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo amekuwa na changamoto ya nidhamu na imekuwa ni mwendelezo wake. Anaweza kukaa kidogo akapoa, ukasikia Mkude amepata na lungu ya nidhamu hivyo. Kwa hiyo tumekuwa tukimwombea msamaha mara kadhaa kadhaa, na mara ya mwisho ikabidi yeye mwenyewe ndio aombe msamaha. Toka Mkude amekosea viongozi wa Simba, hajawahi kuomba msamaha zaidi ya mara hii. Mara ya mwisho ndio akaomba msamaha yeye, mambo yakawa yameisha. Kwa hiyo kama ataweza kujirekebisha kwenye discipline wise, maana yake discipline code, akawa katika mfumo mzuri, akaelekea katika mwelekeo mzuri, sababu huwezi kufanikiwa bila nidhamu. Kwa hiyo basi ataweza kuwa mchezaji mzuri sana ambaye ni wa kutumainiwa kwa hivi karibuni.
Waswahili wana msemo wao unaosema kwamba katika maisha kukosea ni sehemu ya kujifunza, hivyo usiogope kukosea, ila pia usio mzembe wa kukosea kila mara kwa kudai tu utajifunza. Jonas Gerald Mkude amepata adhabu takribani mara tatu ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, lakini anazungumza daktari hapa, anayo nafasi ya kurekebisha hili ili aweze kwenda kuwa mchezaji bora, kama anakwenda Yanga kama tetesi zinavyosema, ama anakwenda Azam, ama anakwenda Singida Big Stars, ana haki na wajibu wa kurekebisha pale penye mapungufu wa sasa kwenye tabia yake. Vipi, jezi nambari 20 istaafishwe?
Jezi namba
Jezi ya Mkude istaafishwe Simba?
haipaswi kusafishwa, na kwa sababu unajua hii ni club. This is football club. Ni club ya mpira. Tumeona kule Manchester United jezi namba 7 ilikaa muda mrefu bila kupata mlisi, then ikawekwa store, then baadaye ikaja kupewa mlisi sahihi wa ile jezi. Kwa hiyo vilabu huwa vinaangalia mtu sahihi wa kubeba jezi, anaweza kaendana na historia ya mtu aliyetumia jezi kwa muda mrefu. Kwa hiyo wao jezi itakaa kwa muda bila kuwa na mtu, lakini nahisi atakapopatikana mbadala sahihi wa Jonas Mkude atapewa jezi hiyo, kwa sababu hii ni klabu ya mpira ambayo ina miaka 80 plus, lazima iendelee. Ndio maana ikaitwa klabu ya mpira. Wapo walioanzisha washafariki, hawapo leo. Yaani watu labda nikwambie tu, waanzilishi wote wa vilabu hivi vikubwa wote hawapo duniani, waishafariki. Waliopo hawa ni watu wameendeleza, unanielewa? Kwa hata hawa waliopo sasa hivi watakufa wote, wataondoka, watakuja wengine tena wataendeleza klabu hii. Ndio maana inaitwa klabu ya mpira. Kwa hiyo kama namba 20 inaachwa, atakuja mtu mbadala mwingine sahihi ambaye utamuona klabu okay, kwa kaliba mchezaji huu, talanta alionao, quality alionao, anafaa kuchukua jezi namba 20 na akaitendea haki kama alivyotendea Jonas Gerald Mkude. Kwa hiyo itapewa mtu mwingine mbadala, naamini inawezekana sio msimu huu, labda msimu ujao ikapewa tena mtu, na huyo mtu labda akakliki akaitendea mema kama aliyotendea mema wengine. Imekuwa utamaduni kwenye, au imekuwa kama kacha kwenye medani za kisoka kwamba unapewa jezi kwa mfano unakwenda Madrid unapewa jezi namba 7 ya Cristiano Ronaldo. Watu wanaangalia Cristiano Ronaldo alichokifanya kwenye club, amekifanya profile, ametengeneza alicho contribute, ame contribute nini kwenye club yao, kwenye UEFA Champions League, kwenye ligi.
Je, wewe unapewa jezi namba hii utaweza? Wanakupima, unanielewa? Kwa hiyo ndio maana kuna mchezaji alishapewa jezi ile, Mariana alishapewa jezi namba 7 na akanyang'anywa.
Ikampalia.
Unaelewa? Sasa hizi kapewa Vini. Unaelewa? Kwa hiyo kikubwa watu wanaangalia, je, hiyo jezi na wanakupa kwa masharti bwana, hii jezi tunakupa, lakini kama utaona ni nzito utaivua. Akatokea kijana mmoja ambaye ana miguu ya kushoto imepinda kama koleo, Christian nani David Beckham. Watu wakamwangalia hivi, wewe hii jezi unaiweza? Hii jezi wewe unaiweza?
Kubwa hiyo.
Cantona akamwambia mimi naiweza. Akapewa tena, kipindi hicho majezi yao ni makubwa, akapewa kupewa ile jezi mechi tatu tu, uwanja mzima kwamba hii jezi ya kwako.
Mechi tatu tu.
Mechi tatu tu kwamba hii jezi ya kwako. Na kweli imeclick na ameondoka pale as a legend, kafanya makubwa sana kwenye medani ya soka. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo, confidence, kujiamini, lakini pia uweze kuweka juhudi na utengeneze profile yako kushinda huyu ambaye umemlisi jezi hiyo.
Bwana, tumekubaliana hapa na daktari kwamba jezi aliyokuwa akitumikia kiungo nungunungu ndani ya klabu ya Simba, aliyepata kuwa naoza mara kadha wa kadha, lakini aliyepata kuwa kiongozi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwenye zile mechi kubwa, hata kama hana beji ya ukapteni, yeye huwaga anakuwa kiongozi, huwa ni mkali sana anapoona baadhi ya wachezaji wanaleta masihara. Jezi nambari 20 haitastaafishwa kwa mawazo ya kiongozi, shabiki, mwanachama, anaamini jezi inatakiwa ikae. Akipatikana kiungo mwingine nungunungu apatiwe jezi ile ili aweze kufanya makubwa ambayo yamefanywa kwa miaka 13 na Jonas Gerald Mkude nungunungu, miongoni mwa viungo bora sana waliocheza klabu ya Simba. Ukiwataja kina Christopher Alex Masawe ambaye kwa sasa ni marehemu, lakini ukimtaja Selemani Matola, ukimtaja kina Asman Idi Chuji, ukimtaja kina Haruna Moshi Boban, basi kwa wazawa hutoacha kulitaja jina la Jonas Gerald Mkude ambaye yeye makocha takribani 5 hadi 6 wamembadilishia partner, lakini yeye hajawahi kuguswa. Amekuja Majavi pale kutoka Zimbabwe, alimwacha. Kotei kamwacha, wamekuja kina Fraga wamemwacha, amekuja kina Tadeo Lwanga wamemwacha. Wa mwisho mwisho ni hawa kina Kanute ambao na wao sasa Gerald yeye ndo anawaaga, anawaachia Jangwa. Hii ni story kubwa iliyochukua mtandao kwenye mitandao ya kijamii ikimzungumza kiungo mzawa Jonas Gerald Mkude, na sisi Lokoma TV tunamtakia heri ya safari yake ya maisha ya soka inayoendelea, kama ni Yanga, kama ni Azam, kama ni Singida Big Stars, kama ni ndani na nje ya nchi. Mungu amtangulie, umri wake bado tunamhitaji kuitumikia timu yetu ya taifa. Thank you Jonas Gerald Mkude. Hii ni Lokoma TV, mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano, nyuma ya kamera naye msukuma msukume rudi kwa Mwanza, si mwingine ni Matthew mzee wa hat trick, na mimi basi nalo basi na gida kama ifuatavyo, na fionza